Mambo vipi mtazamaji wa Jiko Point, karibu tena kwenye kipindi cha Mwanaume Jikoni, kipindi mahususi kabisa kwa ajili ya kuhamasisha wanaume katika mambo ya madikodiko. Kama unavyoona bango ni kubwa, Jiko Point linajieleza, na leo ndani ya studio tumetembelewa na kaka baba ambaye ataenda kutupikia pishi fulani hivi, ataenda kujitambulisha, lakini pia ataenda kutuelezea ni pishi gani ametuandalia siku ya leo. Usitoke kwenye runinga janja yako, endelea kubaki nasi. Tada! Na huyu ndo mgeni wetu. Karibu jitambulishe, watazamaji wa kufahamu na kitu gani unaenda kuandalia siku ya leo.
Asante sana Hermina kwa kunipa wasaa huu. Mimi naitwa Nuzulack Dausen, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya habari na teknolojia ya Nukta Africa, lakini leo hatuko huko, tupo jikoni. Na leo nitawaonyesha watazamaji maujanja, mambo yenyewe yale ya mlo.
Utaalamu.
Nitaenda kuwapikia viazi nyama.
Viazi
Nyama. Na ukiniuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu huu ni moja ya msosi ambao vijana wengi wanapenda. Yaani unajua vijana hawapendi mchakato mrefu sana wa kupika. Kwa hiyo viazi nyama hapa chap faster faster tu nini fresh, mtu anaendelea na mishe zake, anacheki Netflix au anaenda zake kucheza mpira au na shughuli zake. Ndio maana leo niko hapa.
Basi mtazamaji, huyu ndo mpishi wetu siku ya leo, ataenda kukuelezea hatua kwa hatua jinsi ya kupika ndizi nyama. Hivi kwa kabila yenu tunaweza tukahitaji?
Nimesema ni viazi nyama. Sawa, kabla sasa sijaanza kufanya au kutengeneza pishi langu, ningependa sasa kuwafahamisha aina ya viungo ambavyo nipo navyo nitakavyovitumia katika pishi hili. Kuna baadhi ya vitu hapa huenda usivione kwa sababu nimechagua aina ya kupika. Kwa hiyo kitu cha kwanza ninavyo viazi mviringo hivi ambavyo tayari nimeshaviandaa, nimevimenya, nimekatakata. Usishangae vingi kwa mtu mmoja hivi, ni kwa sababu pia na watu ambao waoni huko nyuma ya kamera watakuwa wanajaribu kutest vitu zangu hapa. Lakini na nyama, hii ni nyama ya ng'ombe. Tayari nilikuwa nimeshakatakata, nimeiandaa, nimeichemsha kwa sababu lazima uchemshe kwanza kisha kwamba imeiva, na wakati unaichemsha tia basi kidogo chumvi ili iweze kuwa na nakshi ile ya asilia. Kwa hiyo sijasema mbona hatujaona wakati anakatakata. Niliamua tu nikatakata niandae ili mchakato pia usiwe mrefu. Lakini na chumvi, chumvi ndio yenyewe. Unajua chakula bila chumvi hakiliki, labda kile kingine kinachohitaji sukari. Nina mzigo huu hapa, pilipili hoho ambayo nitaitumia kwa ajili ya kuongeza nakshi. Ni moja ya kiungo muhimu sana kwenye pishi hili. Nina carrot. Hii wanasema inasaidia sana sisi ambao hata tuna matatizo ya macho kuweza kuona vizuri. Vitu vile vinabadilisha rangi ya chakula, nyanya. Kwa na nyanya kadhaa hapa kutokana na kiwango cha viazi vyangu, na nitakuwa na kitunguu kama mnavyoona, kitunguu maji cha kawaida. Lakini kuna baadhi ya wengine huwa wanachanganya na vitunguu swaumu, wana vitwanga twanga wanatengeneza, lakini pia wanaweza akaongeza na hata tangawizi, wataviponda ponda kwa pamoja ili waweze kutengeneza mchanganyiko ambao yeye atafurahia. Lakini tu kwa minajili ya chakula hiki ambacho nitatengeneza au nitapika leo, basi hivi vingine hutaviona. Na kuna wale wengine wenye mbwembwe nyingi zaidi wanaweka hadi masala zile vile nini vya kuchanganyia mchuzi mix na nini, lakini hivyo leo havitakuwepo. Kwa hiyo na mafuta ya kupikia inategemeana sasa kama unatumia ya alizeti, unatumia haya mengine ya mawese kama kutoka Kigoma kule, inategemeana wewe unataka kupikia nini, lakini ni muhimu kuwa na mawese. Lakini vifaa vyangu ni vile tu vya msingi, mwiko na kisu na labda hiki kifaa tiba hiki cha jikoni, sio kile cha hospitali, kwa ajili ya kuhakikisha vitu vyangu vile vimetengenezwa kwenye shape na size ninayotaka. Ila sio mbaya kama hauna hii, usiwaze, unaweza kutumia kisu na show ikaenda vile vile. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, tuonane jikoni.
Ila sasa chumvi traditionally nikiweka watu wanaonjaga, ila sasa sitaonja. Sasa hapa sitatia maji kwa sababu kama wakati huna nyama unaweza ukaweka maji kidogo yaweze kusapoti huu mchuzi uliopo, lakini kwangu mimi nitachanganya na hii supu sasa ya nyama yote nitaimwagia humu. Mchakato sio mrefu sana. Alafu kitaalam zaidi pia nitachanganya, sije nikakuta nyama zote ziko juu. Nitakapopakua kuna watu wa mwanzoni kabisa watakuwa na nyama nyingi kuliko wale wengine. Haya mambo sitaki yatokee hapa. Kwa hiyo baada ya kuchanganya supu yangu ya nyama na kuweka viungo na kuongeza maji kidogo kwenye hili pishi langu, basi nitafunikia. Kwa sisi tuliokulia vijijini, hiki chakula kingepikwa kwenye chungu. Na kwenye chungu basi baada ya kufanya hivyo unachukua majani ya maboga ama yale majani ya migomba unazungushia pembeni, alafu unafunika. Kukumbushia mambo yangu ya kule kwetu Mbarali, basi nitafunikia na hii sufuria angalau vifanane na chungu. Delicious. Delicious.
Na mtazamaji wa Mwanaume Jikoni, bila shaka umefuatilia hatua kwa hatua ya kupika ili pishi la nyama na viazi, yeah, viazi na nyama. Jungu letu kama unavyoona lipo tayari kwa ajili ya kupakuliwa. Mr. Dausen, tuongoze tujue yaliyomo yamo.
Yamo, hata hutakiwi kuhoji. Ndio mambo yangu haya. Ni kuonyesha nataka kidogo vile vitu.
Okay, sawa, wakati unapopakua Mr. Dausen, tungependa kutambua umejifunza wapi kupika?
Bwana, mimi nilianza kupika nadhani by default.
Hii inatosha.
Nakumbuka nilikuwa shule ya msingi mwaka 1996 hivi au 95. Sasa siku hiyo bibi yangu, mimi nimeishi na bibi yangu tangu mdogo. Kwa hiyo bibi alienda kwenye jubilee ya miaka 100 kanisani. Kwa hiyo sababu alikuwa ni kiongozi akatokomea hadi jioni na hakuna mtu aliyekuwa anatakiwa kunipikia. Kwa hiyo ilibidi mwenyewe kwanza nianze kuingia jikoni, sijui namna ya kupika. Nikachukua maji na unga nikaweka, hata sijui step, nikatengeneza ugali huo huo nilikula. Lakini baadaye nilizidi kufundishwa na bibi, lakini shangazi. Kadri siku zinavyoenda nimejikuta kwamba naendelea kujifunza vitu vingi. Unajua unakuja chuo kikuu unakaa, unajua unakaa hosteli, unakaa ghetto, na kwa mbinu nyingi nimeendelea kujifunza katika hiyo safari ya ukuaji.
Kwa hiyo kwenu katika familia labda hakuna wadada?
Kwa bahati mbaya mimi nimekuwa peke yangu. Yani hata nikiwa na marehemu bi mkubwa nilikuwa mimi mwenyewe, labda na msaidizi wetu wa ndani, na nilikuwa mdogo sana kipindi tulikuwa na msaidizi wetu wa ndani, kwa nilikuwa siruhusi hata kwenda jikoni. Kwa nilipofika ule umri wa kwanza hata kujitambua nikiwa mdogo mdogo shule ya msingi nilikuwa nakaa na bibi, na hakukuwa na dada au binamu wa kike ambaye angeweza. Kwa hiyo unaweza kaona hapa shughuli ilikuwa ni mpela mpela, unaambia kachochee kuni jikoni, pika hivi, weka maharage hivi, tufanye hivi. Unajua mpaka saa hizi naweza nikafanya vitu maajabu haya.
Kwa hiyo kwa sasa hivi wewe Mr. Dausen huwa unapika mara ngapi? Ukiachana na majukumu labda ya kazi na nini, huwa unapata muda kwanza wa kujipikia?
Kupika napika na napika, lakini siwezi kusema kwamba muda wote napika. Sababu unajua kutokana na majukumu yangu natoka asubuhi sana kama saa 12 hivi nyumbani, narudi saa 4. Kwa hiyo hivyo, lakini mara nyingi napika sana mwishoni mwa juma, weekend. Kwa hiyo Jumamosi jioni, Jumapili ile siku nzima ile naweza nikaingia nikakarakasha nikafanya vitu pale. Yeah, inategemeana na siku nyingine naweza nikapika kande, ugali nyama, mlenda na nini.
Okay. Kwa hiyo okay, sawa, katika harakati zile za mapishi nishati, ukiachana na leo hivi ulivyotuonyesha, tuna katika studio yote tuna nishati, tunatumia nishati safi. Nyumbani huwa unatumia nishati gani katika harakati za mapishi?
Mimi natumia nishati mbili kuu. Kwanza natumia gesi ya kupikia naita LPG, Lakini pia natumia umeme. Kwa hiyo inategemea na nini nataka kupika. Kwa hiyo kama ni unayo vitu vya rahisi rahisi, nataka kuchemsha chai au nataka kupasha chakula au kupika sijui mayai faster faster, vile vitu natumia tu umeme pale. Lakini gesi, unajua gesi pia unajua kidogo iko, ukipigia hesabu ya gharama za gesi na umeme, huwa naona kama gesi kidogo iko cost effective. Kwa hiyo hata maharage sisi tunapikia kwenye gesi.
Bwana Mr. Dausen yupo vizuri. Amepika chakula, viungo unavisikia, kila kitu kipo sawa. Nyama hizi tutazionja baadaye. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani wanaume mpo vizuri. Licha ya kuwa na majukumu, anasema huwa anapata wakati anapika weekends na nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo mkaka unaweza ukajifanyia ukiwa nyumbani, sio kila siku unakuwa ni mtu wa kununua vyakula, mtu wa nini, au unahisi kama uwezi. Mr. Dausen anafanya kila hatua, kuanzia kuandaa nyama, kumenya viazi mpaka kupika na kitu murua kama hiki kikatoka. Mapishi tuite nini sasa? Mapishi nini haya? Mwendo kasi.
Hii ni mwendo kasi, yani vijana wanaita ngoma za faster faster hivi. Chapu yani kwa haraka.
Sawa, basi kwa kumalizia na kwa ufupi, Mr. Dausen, unamshauri nini kijana au mkaka ambaye anahisi labda kama kupika yeye hapana? Yaani anaona hii kazi hapana, sio level yangu.
Nadhani tu ni kubadilisha fikra. Unajua kwamba kulikuwa kuna dhana zamani kwamba mambo ya kupika ni ya watu wa kike tu peke yake, lakini kadri dunia inavyozidi kwenda na majukumu yanavyobadilika, tumejikuta tu hata pia wanaume lazima upike. Nimekupa mfano wa shambani, nani anakuja kukupikia huko au msituni huko, umeona? Kwa hiyo kwanza tuanze kuamini kwamba kupika ni jukumu la kila mtu, awe mwanamke au mwanaume. Hata kama umeoa, haya, mke wako ameumwa, nani anakupikia? Dada yako hayupo, nani anakupikia? Kwa nadhani tuanze kujifunza kupika, lakini pia tuanze kufurahia kupika. Yaani sio tunaona aibu. Unajua kama mtu mwingine kama leo ningesema nitaonekana, basi nisipike, lakini hapana, tunapika. Na kama umegundua kwamba Elmina, hata watu ambao ni mashuhuri sana kwenye hotels pia wapo wanaume ambao wanafanya vizuri sana.
Kabisa, tena wanapika. Yaani wanapika mpaka unasema hii kitu kimepikwa na nani? Alafu ukija kuonyeshwa mpishi ni mwanaume.
Yeah. Kwa hiyo nadhani pia tu ni cha msingi ambacho labda ningeshauri ni kwamba pamoja na majukumu, wanaume pia baadhi ya maeneo hata vijijini wanakuwa na majukumu mengi na nini, lakini pia saizi hata wanawake na majukumu mengi vile vile, sawa kwa sawa. Nadhani kutenga muda ambao utaweza kupika utapika, ila kama unachelewa sana kurudi, unaweza kusema kwamba wakae watoto wakusubiri nyumbani, wewe ufike saa 4 ndio uanze kupika, watakula saa 6.
Basi Mr. Dausen, nikushukuru sana kwa muda wako na kwa kutuandalia pishi hili tamu. Mashallah, mashallah.
Alhamdulillah. Shukran, shukran.
Tunashukuru sana. Siku nyingine pia tutakukaribisha uje utupikie pishi jingine pia. Na mtazamaji wa Mwanaume Jikoni, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, na bila shaka umejifunza kitu kikubwa sana siku ya leo kwamba hata uwe na majukumu kiasi gani, leo mpishi wetu alikuwa ni CEO. Na yeye anasema licha ya kuwa na majukumu, weekends lazima apike walau hata siku moja. Hiyo inamaanisha kwamba wakaka, wa baba, hata tuwe bize vipi, tunaweza kupika. Jina langu ni Hermina Mkude, na pengine ungependa na wewe uje utuonyeshe maujanja siku moja, tujue mautundu ulionao katika jiko. Unaweza ukatupigia kupitia 0677088088, lakini pia kupitia mitandao yetu ya kijamii Jiko Point, iwe Twitter, Facebook na Instagram, lakini pia tembelea tovuti ya jikopoint.co.tz. Hadi wakati mwingine, bye bye.